ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu, na leo tunakwenda katika kipengele cha kutathmini ibada za Mfalme Zumaridi. Tumepata neema ya kuangalia na kuitathmini ibada ya Jumapili ya ukamilisho. Ilikuwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwenye line niko naye Pastor Irene kutoka Ushirombo. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuzungumza nasi ndani ya YouTube channel yetu ya ZumaridiNews TV. Na kikubwa tunakwenda kujifunza ama tunakwenda kupata tathmini ya Pastor Irene, na swali linasema, Pastor, nini cha kujifunza kupitia shukrani ambazo Mfalme Zumaridi huzitoa kwa Mungu kila atendewapo lolote, pasi kujali ni jambo zuri, ni maumivu, ni kifungo ama ni nini? Kipi cha kujifunza sisi kama watumishi wa Mfalme Zumaridi kupitia shukrani hizi anazozitoa baba yetu? Karibu sana Pastor.
Asante sana mtumishi wa Baba. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Irene Madale, nikiwa naishi eneo la Ushirombo, mkoa wa Geita. Karibuni sana. Basi ninakwenda moja kwa moja kwenye swali lako kwamba ni nini tunajifunza kwa shukrani anazozitoa Mfalme Zumaridi. Tunaona ya kwamba Mungu anapomuinua mtu huwa anampitisha kwenye mambo mbalimbali. Kuna mambo mazuri, kuna mambo mabaya, lakini yote hayo amekuwa akimshukuru Mungu Mfalme Zumaridi, kwa sababu kupitia yale magumu anayompitisha Mfalme Zumaridi, anapoyashinda ndipo anapokwenda kuinuliwa. Na ndio maana hajawahi kuchuja, hajawahi kutetereka, hajawahi kuanguka, kutokana na kwamba kila jaribu analoliinua Mungu Baba ndani yake huwa ni kama mtihani, na anapata 100% ya 100, kwa sababu majaribu yote huwa anayashinda, na anapoyashinda anakwenda kumshukuru Mungu, anakwenda kumwambia Baba asante kwa yale majaribu ulioniinulia na mazuri pia unaonipitisha, ninakushukuru. Yote shukrani anamwekea Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa hiyo tumejifunza kwamba tunapomshukuru Mungu, anapomshukuru Mungu Mfalme Zumaridi anazidi kupiga hatua za ulimwengu wa roho. Ndio maana maadui wanapoinua vita siku zote huwa wanashindwa, kwa sababu anatoa sadaka ya kumshukuru Mungu. Hivyo Mungu anazidi kumzingira, anazidi kumsogeza karibu Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu anazidi kumzingira katika ulimwengu wa roho, ndipo hata mwanadamu ainue vita gani, Zumaridi huwa anakuwa ni mshindi. Kwa hiyo na sisi watoto wake tunajifunza vile vile kupitia ibada ya jana, tunajifunza kwamba tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila tunalopitia sisi watoto wake. Kama baba yetu anamshukuru Mungu kwa kila jambo, sasa sisi ni nani hasa tushindwe kushukuru kwa kila jambo? Lazima tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yamkini umepitia kwenye majaribu ya ndoa, yamkini umepitia kwenye majaribu ya ada za shule, yamkini umepitia kwenye kodi za nyumba, yamkini yani chochote, magonjwa, yani mshukuru Mungu. Ukishinda na ukaweza kumshukuru Mungu, yani unakwenda kuinuliwa katika ulimwengu wa roho, unazidi kumsogelea Mfalme Zumaridi. Maana Mfalme Zumaridi kimwili tunamuona ni mwanadamu, tena ni mwanamke, lakini kiroho amembeba Mungu Baba aliyeziumba mbingu nazo nchi. Kwa hiyo tunapojifunza kutoa shukrani, maanake tunazidi kumsogeza Zumaridi ndani mwetu, tunazidi kumsogelea Mungu kupitia mlango aliouweka ambaye ni Mfalme Zumaridi. Hata tukimwangalia Ayubu, alikuwa akimshukuru Mungu kwa kila jambo lililokuwa likitokea kwake. Magumu yote aliyoyapata alimshukuru Mungu, akasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa na Mfalme Zumaridi kapitia kwenye moto, kapitia jela, kapitia vipigo, kapitia vitisho vya kila aina, lakini vyote hivyo anamshukuru Mungu, na ndipo Mungu anapozidi kupata sifa juu ya mwanaye.
Anazidi kumzingira kila upande, shetani hawezi kumsogelea. Na sisi tukijifunza kumtolea Mungu hivyo shukrani, nasi atatuzingira Mfalme Zumaridi kila upande, adui hawezi kutusogelea kwa namna yoyote. Amina, mtumishi wa Baba.
Kwenye laini tuko naye mzee wa kanisa, atajitambulisha kwa majina yake, then tutakwenda kuangalia ni kitu gani ambacho amejifunza kupitia ibada ya Jumapili. Karibu sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa kibali cha kuweza kuzungumza nanyi wapenzi. Kwa majina yangu naitwa Amos Maides, ni mzee wa kanisa katika imani ya Mfalme Zumaridi. Kwa upande wangu mimi, kwa habari ya Mfalme Zumaridi kumshukuru babake, kwangu mimi ni vitu vingi nilivyojifunza. Cha kwanza kabisa nipende tu kusema yeye mwenyewe baba yetu mara nyingi amekaa akitufundisha ya kwamba tujifunze kushukuru hata kidogo, kwani ndani ya Qurani kuna baraka za aina mbalimbali, na kupitia yeye ni mengi tumeyaona, na kupitia sadaka anazozitoa pia ameinuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kupitia hiyo tarehe 1, sio siri, nimejifunza vitu vikubwa sana, na pia hata mimi mwenyewe naliomba nipewe hiyo roho ya utoaji, kwani kutoa ni moyo, na swala la kutoa si kawaida. Tukisema kawaida, maana yake ni kwamba yawezekana kushukuru kwako ikawa ni kawaida, lakini nipende tu kusema ndani ya shukrani ipo nguvu kubwa sana, ipo nguvu kubwa sana, na ndio maana baba yetu leo hii kihuduma yuko mbali sana, na hata mimi mwanaye pia nahitaji kutia huko, ila naomba anipe roho ya utoaji ili nami niwe miongoni mwa watumishi walio bora.
Lakini pia unaongeleaje swala la Mfalme Zumaridi kuwa anashukuru hata katika magumu anayopitia? Wewe umejifunza nini kama mtumishi kumshukuru Mungu kupitia nyakati zote, ziwe magumu, mapito? Unasemaje kuhusiana hilo ama nini ambacho umejifunza?
Nipende tu kusema Mfalme Zumaridi kupitia kushukuru, hiyo haitufunzi sisi tu watumishi, bali inaifunza dunia. Kupitia hiyo shukrani, maanake inawafanya dunia watambue kwamba huyu ni nani, sababu kama ungelikuwa ni mtu wa kawaida umezani usingeweza kushukuru, sababu wengi wao eneo kama gereza wanaichukulia ni sehemu ambayo si nzuri. Kwa hiyo kushukuru kwa mtu manake haiwezekani, ila kwa Mfalme Zumaridi lazima dunia ishangae, mtu anatoka gerezani mzee anashukuru. Kwa hiyo papo hapo kwa wenye akili na wenye kung'amua lazima watasema huyu mama ana kitu au ndani yake kuna kitu, kwa nini atoke gerezani na kisha ashukuru? Kwa hiyo kupitia kushukuru kutoka gerezani na mambo aina mbalimbali, at least dunia kuna watu baadhi wenye uwezo wa kung'amua kwamba ndani ya hiki kitu kuna kitu sio bure. Kwa hiyo tu ningependa kusema kwamba kupitia hizi shukrani, maana yake ni kwamba kuna watu tayari wameng'amua kwamba ndani ya Mfalme Zumaridi kuna kitu kiko ndani yake, kwa sababu kikawaida huwezi kutoka gerezani kisha ukashukuru. Na hii sijawahi kuiona, bali nimeiona kwa Mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, asante kwa kutufuatilia katika tathmini hii ya ibada ya siku ya Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tumepata nafasi nzuri ya kuwa na watumishi. Tumemsikia Pastor Irene Madale, pasta kutoka katika himaya ya Mfalme Zumaridi ambaye anapatikana kule Ushirombo. Ameongea, ametoa tathmini yake namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akijifunza kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia shukrani ambazo yeye baba yetu huzitoa kwa baba yake. Mfalme Zumaridi ni baba yetu, ni Mungu Mwana. Yeye hutoa shukrani zake kwa Mungu Baba ambaye ni baba yake katika kila jambo, liwe gumu, liwe zuri, liwe baya, amekuwa akishukuru. Akipigwa akatolewa manundu, damu zikachuruzika, yeye humwambia Baba asante. Akipita katika kila gumu humwambia Baba asante. Lakini pia tumekuwa na mzee wa kanisa Amosi Tumaides, mzee wa kanisa, pia naye ameeleza kwa upande wake namna ambavyo amekuwa akijifunza kutoka kwa Mfalme Zumaridi hata kupitia mafundisho juu ya shukurani na kile ambacho mtu ukipata kwa Mungu pale anapoonyesha kushukuru hata kwa kidogo. Asante sana. Mimi ni Abigail Joseph na hii ni ZumaridiNews TV. Endelea kutufuatilia hapa hapa, hata kama uko mbali, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mfalme Zumaridi, tutakuwa na mwendelezo wa vipindi vya tathmini za ibada mbalimbali, ibada za Jumapili, ibada za katikati ya wiki. Kwa hiyo kaa karibu na ZumaridiNews TV.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.